Dozen Selection.
Joh Makini, mambo vipi bro?
Yes. Fresh kabisa bro.
Bana unge tunagusagusa.
Vipaji vipo. Chief.
Vipaji vipo Bongo au still bado tunagusagusa?
Vipaji vipo. Vipaji vipo kwa sababu yeah.
Na kuna ile girls wamekuwa ni
Wote nimeona kama washindi. Yeah.
na kuna ile girls wamekuwa ni wachache.
Sijui ni uoga labda kwa sababu unaona siku zote wanawake wanakuwa wazito sana I don't know, sijui ni uoga labda kwa sababu unaona siku zote wanawake wanakuwa wazito sana yale bado huoni. Kwa hiyo hata unaona tunaingia karibia na kuingia finali bado huoni hata msichana mmoja ambaye amefanya vizuri au ambaye amekuja kuperform. Kwa hiyo mimi nafikiri pia mabinti ambao wana vipaji huko mtaani wasio wanachukulia poa au pengine wasio ni uoga, wawe wanajitokeza kwa sababu tunahitaji sana pia nani wasanii wa kike kwenye mashindano kama haya, kusiwe tu na inakuwa tu kama mfumo dume fulani hivi. Yeah. Naamini kuna wadada wengi wana vipaji huko mtaani lakini labda pengine ni uoga na kutokujiamini.
Wasanii
So wajiamini, next year waje washiriki.
Tigo Fiesta Mwanza ulitoa promise kuwa msanii ambaye alishinda kule, au sio eh? Na Dar es Salaam ambao ndo main, unasemaje kwa rappers ambao sasa hivi wameshindwa lakini wanaweza?
Nimeona wengi ambao wana uwezo lakini sijaona rapa mkali leo Dar es Salaam kama mshindi. Yeah, yani Jako Jizi ni ana uwezo mkubwa sana. Yaani nilishamuona anashinda mapema sana kabla ya finali kwa sababu ya confidence. Na kingine ambacho amenifurahisha ni kwamba amerudi jukwaani mara nyingi, lakini kila aliporudi amekuja na kitu tofauti. Yaani hajarudia wimbo na hajaimba wimbo wa mtu. Ameshindanishwa na watu ambao wanaimba nyimbo za watu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yeye akiwa anaimba nyimbo zake. So na umeona Super Nyota huyu wa Dar es Salaam amekuwa kidogo mkubwa, mzito, yani ana uwezo mkubwa tofauti na yule wa mwanzo.
Thanks for your time bro.
Bless up man.
Dozen.